Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yusra'u min maradhin, hakuna mja yoyote atakayeangushwa na maradhi. Yusra'u, kuangushwa, Hakuna yoyote atakayeangushwa na maradhi, illa ba'athahu Allahu minha tahiran, isipokuwa Mwenyezi Mungu siku ya kumfufua atamfufua hali ya kuwa yuko tahara, akiwa hana madhambi. Yamemuangusha maradhi mpaka kafa, Basi siku ya Kiyama anafufuliwa hali ya kuwa yuko tahara, anakwenda zake peponi. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tabarani bi isnadin jayyidin, hadithi hiyo sanadi yake ni jayyid. Hadithi chini huko sahihun, rawahu Ibn Abi Dunya. Na hadithi yetu ya mwisho, wa kharaja Ibn Abi Dunya fi kitabi al-maradhi wal kaffarati biisnadihi, kwa sanadi yake, an Bashir ibn Ubaidillah ibn Abi Ayyub al-Ansari an abihi an jaddihi qal aada Rasulullah sallallahu rajulan, Bwana Mtume alikwenda kumjulia hali mtu mmoja minal ansar, katika watu wa Madina. Fa akabba alaihi yasaluhu, akawa muda mwingi amezama anamuuliza yule bwana, unaendeleaje? Tatizo lako nini? Faqala ya Rasul Allah, akasema yule bwana, ewe mjumbe wa Mungu, nikwambie, ma ghamadtu mundhu sab'in, sijapatapo kufunika jicho kwa muda wa siku 7, wala ajidu man yahdhuruni, wala si hapatikani mtu hatawa kuja kuniliwaza, ndo kwanza umekuja wewe. Mie nipo tu hapa peke yangu, usingizi sipati kwa maumivu, lakini hata mtu wa kuja kuniliwaza hayupo. Faqala Rasulullah sallallahu, ay akhi, ndugu yangu we, usbir, mie nakupa nasaha, subiri. Ay akhi usbir, takhruju min dhunubika, utatoka katika madhambi yako ukishakupona. Kama dakhalta fiha, kama ulivyoingia katika madhambi yako ulipokuwa mzima. Ulifanya makosa ukafanya madhambi, Mungu kakupa maradhi, lengo lake apate kukutoa katika madhambi baada ya maradhi kutoka katika mwili wako. Inshallah, kwa leo tusimame hapo, tukimuomba Allah subhana. Sisi ndio wahusika na hayo madhambi aina mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu anapoleta fadhila zake akatukirimu maradhi ili iwe sababu ya kutufutia hayo madhambi, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subra, maana kuumwa sio jambo jepesi. Kuumwa ni jambo linaloweza likatengeneza fitna kama mtu hakuwa na takwa na uchamungu. Atawapata wachawi ndani ya familia yake, atawapata wachawi kwa wake zake, atawapata wachawi kwa majirani zake. Lakini uhalisia ni kwamba mtu anapokuwa ameteleza, Mwenyezi Mungu hataki aondoke na madhambi huyo mja wake muumini. Mwenyezi Mungu humletea sabuni ya kumkosha ambayo ndiyo hayo maradhi. Kwa hivyo yanapopatikana hayo maradhi, tuwe na subra, tumuombe Mungu atuwafikishe katika subra. Ima tukiondoka baada ya maradhi hayo, tunaondoka tukiwa safi. Kama tutahoika na kuishi tena duniani Tunahoika tukiwa na nyama mpya, tukiwa na damu mpya, hatuna tena madhambi. Kwa hivyo ukipona kutoka katika maradhi, kama ikiwezekana, ng'ang'ana sana katika twaa na ibada, kwa sababu sasa hivi wewe unakuwa ni mtu ulio safi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo na atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tutasimama leo, bado tunaendelea katika milango thawabu lhumma, kuna thawabu sudai raasi, thawabu hata mtu akiwa anaumwa mafua akivumilia kuna thawabu zake, thawabu manfaqada basarahu, thawabu za mtu ambaye ametihanika, Mungu kamnyang'anya macho, fasabara wahtasaba, hizo zote ni katika mitihani. Thawabu imatatil adha ani tariqi wa af'alin akhara min alkhairi, hizo zote ni katika thawabu. Thawabu man qatala hayatan, thawabu za mtu mwenye kuua nyoka. Thawabu aliktisabi min jihati alhilli wal amali biyadi, ziko thawabu mtu kufanya kazi ya halali na kadhalika. Insha Allah Mungu atujalie twende twende hivyo tupate kukikamilisha kitabu chetu. Mungu akitupa uhai bado tutafute kitabu kingine tuweze kusoma. Ya Rabbi, sisi waja wako tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tumeteleza katika mengi na tumeteleza mara nyingi. Tunakuomba msamaha wako ni mkubwa kuliko hata matelezo yetu. Tunakuomba utusamehe kwa rehma zako ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.